Okay, na hapa nipo na Dokta Kumbuka kwenye tukio la kumpumzisha mpendwa wetu Maunda Zorro. Habari yako Dokta Kumbuka?
Safi.
Pole kwa msiba.
Pole kwa sote, asante, lakini pia pole kwa watu wote ambao wameweza kufika hapo, kwa sababu kama unavyoona msiba huu ni wa watu wote, watu mbalimbali, haijalishi kwamba Maunda ni msanii wa muziki, lakini waigizaji, waimbaji wenzie, bongo flava, taarabu, hip hop, R&B, lakini pia hata wale wa maigizo comedy wamefika hapa, watamthilia yote kuja kumsindikiza Maunda. Kwa hiyo pole kwa sote.
Najua umepata bahati ya kuweza kunanilea kukutana machache na Maunda Zorro na mkaongea. Maunda Zorro alikuwa ni mtu wa namna gani enzi za uhai wake?
Kwanza alikuwa mcheshi by the way. Mimi nishapata bahati kwa sababu baada na Zorro mimi nakaa naye karibu. Kwa of course akiwa kija kwa kakake, waga siku zote lazima mimi tuonane naye. Na yani huwezi kupita kwa uende kwa barabara bila kupita kwangu mimi. Kwa hiyo Chamaneno yupo. Mwite Chamaneno tuongee bwana. Atakuja tuongee, tutapiga story, tutafurahi. Lakini dada mmoja ambaye ulikuta Chamani, yeye alikuwa muda wote. Maunda hawezi kukaa chini hivyo akamkuta anamsema mtu. Yeye story. Hivi ilikuwaje story? Akika story si wengine wadoboaji wa Mbeya mama, midomo natuasha tu mdobo mtu, atengeza story pale. Ile mada unakuta pale inakufa. Kikweli alikuwa mtu wa kipekee. Tukisema mtu wa kipekee sio tunamwongelea mtu kwa sababu amefariki, lakini watu ambao tumeweza kupata nafasi ya kukaa na Maunda hata kwa dakika 10 ni mtu wa kipekee. Tofauti na watu wengine, tofauti na wasanii wengine. Na kila siku alikuwa anakuambia maisha yangu mimi nataka ya private. Sawa, hakutaka kutumia ile kusema kakangu star, mimi mwenyewe mtoto wa star, babangu star, hakutaka kutumia ndio maana Maunda hata siku moja haikuwa na nini na skendo wala kitu chochote. Ni mtu ambaye alikuwa kipekee kabisa. Kipekee mno, ni pengo kubwa kwa familia.
Baada ya kusikia msiba wa Maunda Zorro, wewe kama Dokta Kumbuka, ilikuumiza namna gani, ulipokea vipi?
Of course msiba unaumiza, hamna msiba ambao unafurahisha yote kwa yote. Kila msiba unaumiza. Afu ukiangalia kwamba mtu ambaye mmeishi vizuri, ukiangalia mtu ambaye mmekaa vizuri, mara mwisho kama siku tatu, nilikuwa na show mimi ya kufanya, ilikuwa Manyara. Nikampigia simu, nikamwambia bwana dada kuna hivi na hivi, akaniambia aise, siku mimi nitakuwa na show sasa hivi. Lakini kwa mara mwisho kama siku tatu nyuma upata maarufu yake mimi mwati wake nilikuwa nenda naye Manyara. Sasa mimi siku ambayo narudi Manyara nashinda jioni yake Maunda ndo anafariki. Kwa ni kitu kikubwa sana. By the way kitu kikubwa, na naamini katika watu ambao waliweza kupata taarifa kwa haraka mimi ni mmoja.
Kasi Media Infos, Updates, News and Gossip in Town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.